Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikijiandaa kufanya uchaguzi mkuu wa viongozi, wito umetolewa kwa wajumbe wa chama hicho kuchagua viongozi watakaodumisha amani na mshikamano katika taifa la Tanzania. Wito huu umetolewa na mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Demokrasia pia ya kunyamaza kimya. Kwa mfano CCM. CCM na wenyewe wanaenda kwenye uchaguzi wa madiwani na wabunge. Kuna wabunge walioko ndani, kuna wabunge wanataka kuingia. Lakini umesikia huko mikoani watu wanaenda kwenye majimbo wanasema mimi nagombea hapa ni demokrasia, udiwani nagombea hapa ni demokrasia, ubunge. Wanasubiri kwa sababu aliyoko pale naye amalize muda wake, ampe heshima yake. Kwa hiyo mimi nasema hivi, na hasa Chadema. Mfumo wa miaka 10 10 ni mfumo wa CCM. Tundu Lissu anaipinga CCM. Kwa nini haukubali mfumo wa CCM huko anaipinga? Lakini mfumo wa vyama vyote duniani vya upinzani kuchukua dola, anapatikana mwenyekiti mmoja anakaa pale hata mara 10 anagombea, mwishowe watu wanamuonea huruma, wanampa nchi. Akifa wanamchagua mtu mwingine mwenye maono anagombea na hatafuti kwa nguvu. Sasa mimi ninawaomba Chadema, mimi sichagui wamchague nani. Sisemi wamchague Mbowe wala wamchague Tundu Lissu, Mnyika au nani. Ninasema hivi Chadema, mimi niko tayari na sijatumwa na mtu yoyote. Wanaonifuatilia wanajua mimi huwa naongea vitu ambavyo ni unique kwenye taifa, hasa vitu kama hivi. Hakuna alionituma. Mimi nimetumwa na Mungu. Mimi napigania amani ya nchi. Wamchague wanayemtaka, lakini wasituletee mtu ambaye atatugawa, atafukuza wawekezaji, ataharibu hii nchi. Wakati wa ukuta viongozi wa dini walikuja Tanzania, walienda wakamfuata Mbowe. Tundu Lissu alikataa kabisa, waandamane, waandamane. Wakamfuata wakamwita Mbowe, mpaka wa viongozi wa dini, shehe wa mkoa kipindi hicho, mufti na kardinali, viongozi wa dini wakamfuata Mbowe, wakamlilia wakamwambia, Mbowe tunakuomba. Ndipo hapo napomheshimu Mbowe. Ukuta achana nao, wataumia Watanzania wengi. Hii hamasa nchi nzima watu wanataka kukutana huu ukuta. Mbowe aka cool down, aliongea na Chadema yote ikasahau kabisa. Tundu Lissu alichukia mpaka leo. Ninaomba Chadema isituletee mtu ambaye anataka kuleta ukuta katika Tanzania. Kwa sababu ukileta ukuta katika Tanzania, nyie siasa mtanufaika, watu wataathirika, watalii hawatakuja, wawekezaji wataondoka katika hii nchi ya Tanzania. Ndio maana mimi siangalii Mbowe, Lissu wala nani. Mimi naangalia amani ya nchi. Na katiba ya nchi inasema kila mtu ni mlinzi wa amani, ni mlinzi wa rasilimali za nchi. Nchi ikiharibika, mwananchi ndio anayeharibu, na nchi ikitengenezwa ni mwananchi anayetengeneza. Aje mtu wa karaba ya Mbowe ambaye hayuko tayari mtu afe kwa sababu ya kukaa Ikulu, hayuko tayari mtu afe kwa sababu ya madaraka, hayuko tayari mtu afe kwa sababu atukane mtu apate madaraka ya matusi, apate madaraka mbalimbali. Na ndio maana nimejitokeza hadharani, sijatumwa na mtu.
Hata hivyo, mwinjilisti huyo wa kimataifa, kutokana na mapenzi yake mema kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameahidi kukabidhi shilingi 500,000 kwa katibu wa chama hicho John Mnyika ili iweze kusaidia katika mchakato wa kuelekea uchaguzi wa viongozi ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Mimi niko tayari kutoa shilingi 500,000, na hizi 500,000 ambazo naenda kuzitoa, ninatoa 500,000 kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa chama unaofanyika Chadema kama mdau, na niko tayari wakiishiwa. Mungu amenijalia mbele ya huyu Mama Samia, nimekuwa tajiri, nimekuwa bilionea. Mungu akinijalia, niko tayari kutoa milioni 3 mpaka milioni 5 niwape wamchague wanayemtaka.
Hata hivyo, mwinjilisti huyo amemshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na kuliletea taifa la Tanzania maendeleo makubwa.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari amefanya kazi kubwa sana. Ukienda sasa hivi kama pwani hii ina viwanda zaidi ya 200 viko vinafanya kazi. Watu wako wa China wako vijijini, Wahindi wako vijijini wanafanya kazi kubwa. Mama, Mungu akubariki sana. Wewe ni rais ambaye umekuja kwenye kipindi kizuri sana. Namba moja, ndani ya mwaka mmoja kuanzia Januari 2024 uliviruhusu vyama vyote vya upinzani ambavyo vilikuwa vinalalamika kwamba haviruhusiwi kufanya mkutano. Mama, ulijitoa. Sio kwamba CCM walifurahi, sio kwamba CCM walikupongeza, ulijitoa kimasomaso kwamba na wao wapate uhuru wa kuongea. Sasa baada ya kuruhusu, ndio maana unakuta vyama vimeanza kujipanga, vimefanya hicho ulifanya. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hiyo ulilofanya.